Wow, mpenzi mtazamaji wa Watema Madini TV, nikukaribishe tena katika kipindi cha Gold Sunday, kipindi kinachokujia kwako kila Jumapili. Ni hapa hapa Gold Sunday ya Watema Madini TV. Na nikusihi zaidi, zidi kuwa pamoja na sisi wakati wote vipindi vinavyokuwa vinakujia kwako, na natamani sana uwe ni mtu ambaye unazidi kutuaso, kutushauri, kwa sababu tunaamini kabisa ushauri wako kwetu ni bora zaidi. Na akaunti zetu ni kama hivyo, Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kama Watema Madini. Zidi kuwa pamoja na sisi. Na leo niko na mtumishi wa Mungu, ni mwanadada, namkaribisha hapa, tutaongea naye, tutazungumza naye anafanya nini na yuko sehemu gani, yote atazungumza hapa hapa. Dada, karibu sana.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Upendo Shemdoe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, natokea Mbeya, Tanzania.
Wow. Okay.
Pia vile vile nipo nimeokoka na mpenda Yesu, natumika katika madhabahu ya Pastor John Mitindo TAG Tegemeo. Niko pale naabudu pale.
Iko sehemu gani?
Iko maeneo ya kituo cha polisi hapa.
Okay.
Ndio, Mbarizi.
Mbalizi. Sawa sawa. Kama alivyojitambulisha, anaitwa Dada Upendo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Mpaka sasa hivi umefanya albamu ngapi?
Bado sijafanya albamu.
Kwa hamna albamu yote ambayo umeizindua?
Bado sijazindua, ila nategemea kuzindua.
Maana okay.
Yeah.
Unaweza kutupromise iwe ni mwaka gani unaizindua?
Nilikuwa natarajia mwezi wa 10 mwaka huu ndo nizindue albamu, ndio.
Mwaka huu. Na albamu yako imebeba nyimbo ngapi?
Albamu yangu mimi kwanza niseme kabisa na nyimbo 10, ila naamini kwamba albamu yangu nataka niwe kama ina nyimbo 8, niweke nyimbo 8. Ndio.
Nyimbo 8.
Ndio.
Sawa sawa. Nitamani nikuulize nyimbo ya albamu lakini kumbe bado hatuja ipo kupikwa.
Ndiko kutayarishwa.
Sawa, ni kwenye YouTube yako kuna nyimbo
Nimetupia YouTube, ndio.
umeitupia YouTube ambayo inaenda kwa jina la Kama Si Wewe, Kama Si Wewe Yesu.
Yeah. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Haya maneno naona kama amebeba kitu fulani.
Ndio.
Kama si wewe Yesu.
Ndio.
So kuna maisha yako ambayo labda ulishawahi yaishi huko nyuma ambapo mpaka tukafikia level kaandika kama si wewe Yesu.
Ndio, kuna maisha niliyopita, maisha ambayo yani hata kibinadamu tu mwenyewe ningekuhadisia ni weza ukachoka. Lakini kwa hiyo
Sawa, unaweza ukatupa kwa ufupi kidogo kwa sababu hii ni gold, yani kuna gold fulani nataka kuzichimba kwako.
sawa sawa. Nimeimba kama si wewe Yesu, maisha niliyokuwa naishi, mazingira niliyokuwa naishi ambapo nipo nilikuwa naishi na mume wangu, yalikuwa ni maisha ambayo ni ya mateso kwangu mimi.
Okay.
Ndio, nimeishi na yule mwanaume, nimekaa naye pale, akawa ananifanyia vitu vya hapa na hapa. Ndio. Ila kuna wakati nikawa nasema tu Mungu, najua mimi ni mtoto wako na makusudi na mimi. Umeona? Mimi ni mtu wa Tanga.
Okay.
Nilikuwa ni Muislamu kwanza. Nilikuwa ni Muislamu, niseme tu kweli, nilikuwa ni Muislamu.
Oh. I see.
Yeah. Na nilikuwa ni Muislamu na nimeishi kule na yule mwanaume, ila baadaye naona kuna roho ambayo ilikuwa inaniambia tu niokoke.
Ah. Okay. I see.
Kupitia magumu ambayo nilikuwa napitia.
Okay.
Ndio. Kumbe nikajua magumu niliyokuwa napitia, kumbe Mungu alikuwa na makusudi na mimi. Yeah. Nilikuwa naishi maisha ambayo sio kabisa. Na mpaka sasa hivi unavyoniona hivi. Yani ndio maana nikaamua kuimba kama si wewe Yesu ningekuwa wapi? Nimepita kwenye mapito magumu, sio kwamba naongea kitu cha uongo, nasema kitu ambacho ni halisia kabisa. Hata wanaonitazama wanasema kweli huyu dada kweli alikuwa sio hivi kwa wanaonifahamu, lakini ndio nilikuwa siko hivi kabisa.
Kwa wale wanakufahamu. Okay. Sawa.
Mpaka sasa hivi ni Yesu amenibadilisha. Ndio maana nimeimba huo wimbo, nimeuchambua sana. Nimeuchambua sana wimbo.
Sawa.
Amina.
Kama si wewe Yesu.
Ya.
Sawa.
God is Sunday.
Ni natamani kuyajua yale maisha yako wakati ulikuwa Muislamu. Yaani Uislamu ni dini ambayo ulisilimu au ilikuwa ni dini ambayo ilikuwa ni ya baba na mama au ni mume ndo aliyekuvutia huko?
Hapana. Hapana, mimi kwetu mimi babangu ni Muislamu. Ina maana nimezaliwa kwenye Uislamu, ila baba Muislamu, mama ni Mkristo.
Ni Muislamu. Okay, kwa hiyo umezaliwa kwenye dini ya ki.
Mamangu ni mtu wa Mbeya, ni Mnyakyusa.
Okay, ilikuchukua gharama gani?
Yeah.
Kwa sababu wazee wa Kiislamu kumwambia mtu aende huku inakuwaga ni kipengele kidogo. So wewe ilikuchukua gharama gani yani mpaka hadi ukafikia level ukatoka kule ukawa Mkristo?
Ndio. Mimi kwa kweli nilipita kwenye magumu. Kwenye magumu nilipita kwa kweli. Yani ilifikia mpaka stadi yani kwenye familia ya kwetu ya kwa babangu walikuwa wameniweka pembeni, walikuwa wanithamini, wananiambia kwa sababu umeokoka ujijue mwenyewe. Na ilifikia stage mpaka anaenda kanisani, babangu anatoka anakotoka na gari. Anasimamisha gari, anaanza kusema ananisema vibaya. Anasema mimi sio mtoto wangu, sijui nini, ndio hivyo. Lakini namshukuru Mungu, yani mpaka kwa sasa hivi nimesimama na wao wametulia sasa hivi. Na wanajua sasa hivi kwamba mimi ni mwimbaji. Ndio.
Lakini naona saizi kwa hiyo hicho kitu wamekipokea wao kama wazazi.
Wamekipokea sasa hivi, wamekipokea.
I see.
Wamekipokea sasa hivi.
Okay?
Wamekipokea.
Sawa. Kwa hiyo unaweza ukanipa tofauti gani ulivyokuwa huko mpaka ukawa umempokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Hivi kwa wale wengine ambao wapo huko unaweza kuambia kitu gani, yani kwamba kwa sababu kuna wengine wapo huko. Yani unawapa yani ile faida gani nao wajue kabisa kwamba jamani kwa Yesu Hebu ungewapemo kidogo nao.
Sawa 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 sawa. Amina. Amina, amina, amina. Mimi ninachosema tu, ambao hamjaokoka au ambao hamjampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, njooni kwa Yesu. Kwa Yesu ni kuzuri jamani. Mimi nilikuwa sipo hivi mpaka sasa hivi, yani labda ningekuwa niko huko, labda ningekuwa nimekufa. Unaona, ningekuwa sivyo katika dunia hii. Ndio hivyo, lakini namshukuru Yesu amenibadilisha na sasa hivi amenitengeneza, sasa hivi napendeza. Nilikuwa siko hivi. Yani niseme tu kiukweli, kiukweli kabisa, yani ndugu zangu wanaonijua, wanaonifahamu, nilikuwa siko hivi mimi. Yani nilikuwa ni yani mpaka watu wanasema huyu sijui kama atamaliza mwaka. Lakini kwa neema ya Mungu nilivyookoka tu, Yesu amenitengeneza tena upya. Jamani, nawaambia kwamba ambao bado hamjaokoka, vijana wenzangu, wa mama wenzangu, yaani kila aina, ninawaomba jamani, njooni kwa Yesu. Kwa Yesu ni kuzuri. Kwa Yesu kuna lipa na cheche zinabaki. Kwa nini muendelee kuteseka? Akati ya leo tufia msalabani bado yupo, anaishi mpaka leo. Njooni kwa Yesu jamani, msichoke, msikate tamaa. Kwa Yesu kuna lipa na jeshi zinabaki. Si mnavyotuona mpaka sasa hivi tumekaa, tunaimba na tunamwimbia Yesu, tunamsifu.
I see.
Tunamsifu kwa roho na kweli. Ni Yesu mpaka sasa hivi ametuweka, sasa hivi tuko huru. Kwa sababu amesema kwa kupigwa kwake nasi tumefanya tumepona.
Tumepona, yeah.
Na tumepona kweli kweli. Hamna kinachoshindikana kwake.
Okay.
Hamna kinachoshindikana kwake hata siku moja kwa Yesu. Na ndio maana namwamini sana Yesu. Mtu hawezi kunidanganya tena kurudi kule. Hawezi mtu kunidanganya tena. Hawezi kabisa mtu kunidanganya.
Hey, see. Sawa. Okay. Kama si wewe Yesu ningekuwa wapi? Kuna dini fulani hapa nataka kulipata.
Ndio.
Hivi ulihubiriwa au ulishawishika wewe mwenyewe? Au kuna mtu alikuwa mpaka duka toka kule? Au tu maana wengine wako kwenye mikutano, wengine labda aliambiwa na rafiki yake, mwingine hivyo.
Yeah.
Wewe kwako wewe.
Yaani mimi nataka niongee kwamba yani mimi nilikujaga kwanza 2011 nilikujaga Mbeya. Nilikujaga Mbeya, japokuwa kule nilikuwa naabudu sawa, ila nilikuwa bado sijapewa sala. Nilikuwa naenda tu, nilikuwa naenda ni kama mtu mtu tu yani, kama mtu mtu. Ila nilipokujaga Mbeya huko 2011 ndio kulikuwa kuna mkutano mkubwa sana Mlima Leli pale. Nikaenda pale, wakamhubiri akanasema kwamba anataka kuokoa jamani apite mbele. Mimi nikapita mbele. Ndio hapo hapo nikapata sala ya toba.
Ukawa umempokea Yesu.
Ndio nikampokea Yesu kwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu ambaye amenitunza mpaka leo. Naishi kwa neema yake tu. Bila neema yake hamna kitu.
I see.
Pasipo neema ya Yesu hamna chochote.
Hamna chochote.
Hamna chochote.
Da. Kama alivyosema dada Upendo, mimi nani nipinge? Kwa Yesu kunalipa na changes zinabaki.
Na chenchi zinabaki kabisa, yani zinabaki kabisa.
Sawa, tumeishi nayo hiyo. Mtazamaji, ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Naamini hiyo nyimbo tutaisikiliza hapo, tutaifanya, tutaisikiliza.
Amina, amina, amina.
Maana naamini kuna watu wengine wanatamani kujua, kama si wewe Yesu ningekuwa wapi?
Amina.
Dada, voko yako ni kama hivi, wewe sio mhubiri hivi ukiachana na kuimba.
Yeah,
Maana unaona kama kuna nimeona kabisa yani mwinjilishaji.
mimi ni mhubiri, mimi ni mhubiri, ni mwinjilisti. Yeah, mimi ni mwinjilishaji.
Sawa sawa. Mimi naamini Mungu alikuwa
Ana makusudi na mimi.
ana makusudi ya wewe kukutoa kule kukuleta, kwa sababu hata voko yako tu yenyewe yani iko vizuri.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Sawa, huyu ni dada Upendo, naamini tutaenda kusikiliza nyimbo yake aliyoifanya hapa. Aliyoifanya ametupia ni YouTube.
Ndio.
Kama si wewe Yesu ningekuwa wapi?
Ndio.
Mtazamaji, utaisikia hapa hapa na utasikia voko za dada Upendo kama ulivyomsikia, kama mtumishi wa Mungu, kama si wewe Yesu ningekuwa wapi? Dada, naomba tuifanye hiyo.
Amina, amina.
Amen.
Gold Sunday.
Pengine ningeitwa murevi, pengine ningeitwa muzinzi, pengine ningeitwa kahaba. Mimi umenibadilisha, umenitengeneza, umenibadilisha, umenitengeneza. Nimewaza, nimefikiria, nimekosa majibu. Bwana wangu, bila wewe ningekuwa wapi? Jemedali wangu Yesu, kimbilio langu ni wewe, uliyenitoa pale Bwana, uliyenishindia ile vita yangu. Bila wewe Yesu we ningekwama, bila wewe Baba yangu ningefelio. Unastahili sifa za moyo wangu we.
Sawa sawa. Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi? Hata mimi leo nasema kama sio Yesu ningekuwaje hivi? Ungenionaje kama sio Yesu? Tunaamini kabisa katika Yesu tunapata yote. Mtazamaji unatutazama kupitia hapa hapa Watema Madini TV, kipindi ni Gold Sunday, na leo nilikuwa na dada Upendo.
Amina.
Upendo?
Amina.
Upendo nani?
Upendo Shemdoe.
Upendo Shemdoe. Na umesha ni promise kabisa kwamba albamu inakuja mwezi wa 10 tunaimaliza hii.
Yeah. Tunaimaliza kabisa.
Mimi naamini utanialika, ila tu nialike kwenye kushika zile hela, kwa sababu kwenye uzinduzi hela.
Amina. Amina, amina.
Jamani, ameni promise kabisa kwenye swala la hela nitakuwepo. Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi? Hata sisi leo tunasema hivi, kama sio Yesu tusingekuwepo. Ni kwa sababu ya Yesu ndio maana tunaishi. Asante.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.